Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna zawadi ya maua ambayo Tanasha Donna Oketch ameweza kuipata na hatujajua hii zawadi imetokea wapi, na mimi pia sijajua kwamba imetokea wapi. Sasa inasemekana kwamba zawadi hiyo ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kuipata na ilikuwa ni jana. Ameweza kufuta posti zote na mimi nikajaribu kui-screenshot tu na kuhifadhi katika gallery yangu. Inaonyesha kwamba ni maua fulani hivi na kwa jina la David Austin ambayo ni the capability rose, maana yake ni maua ya rose, na tunaona aliweza kuyaonyesha zaidi kupitia akaunti yake ya Instagram, na hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz pengine anahusika kwa namna moja ama nyingine kwa sababu yeye yuko karibu zaidi na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu tunaona kuna mambo ambayo yanakuja mazuri zaidi, na tunaona Tanasha Donna Oketch ni kwamba aliwahi kutuambia kwamba something big coming, kwa kuna mambo mazuri ambayo yanakuja sasa hivi, na ukitazama vizuri ni kwamba familia ya Diamond ni kama imembariki na imeweza kumpa go ahead kuweza kufanya chochote kile, lakini pale tu ambapo inaonekana kwa namna moja ama nyingine inaonekana Tanasha Donna Oketch kazama kwenye penzi matata sana na Diamond Platnumz, na haijajulikana ni kuna shida gani, lakini inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Simba kuna jambo ambalo linakuja hapo baadaye, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna kuwepo labda kuna fununu zozote pengine kurudiana, kwa sababu tunaona wengi wamekuwa wakitoa zawadi za maua kwa wapenzi wao hasa kipindi cha Valentine. Tunaona kwa namna moja ama nyingine tumeona wapenzi wengi wamekuwa wakipewa zawadi mbalimbali, lakini sasa pia ukiachilia mbali na Valentine, pia kuna siku za kawaida ambazo watu wamekuwa wakipokea zawadi mbalimbali kutoka kwa wapenzi wao au wenzi wao. Na kingine ni kwamba zawadi hizo pengine wengi tunakuwa tunakimbilia zaidi kununua maua, lakini pia wengine huwa wanapenda zaidi kuwapa wapenzi wao zawadi kubwa, kwa mfano magari ya kifahari, lakini pia nyumba na zawadi nyingine kubwa kubwa. Sasa tunaona hii ni zawadi na tunaona ameamua kuiweka. Of course yeye ni mtu ambaye huwa hapendi kuweka wazi vitu vyake Tanasha Donna Oketch, lakini ukitazama vizuri zaidi ni kwamba huwezi mtu ukajinunulia zawadi ya maua. Unajua ni sometimes inakuwa kidogo sound, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amereceive hiyo zawadi, na inawezekana aliyemtumia hiyo zawadi ikawa ni Diamond, kwa sababu Diamond inasemekana kwamba yeye kuwa na Zuchu ni kama ni mchezo tu ambao wanawachezea akili mashabiki kutafuta attention na kutengeneza pesa. Na hizo pesa kwa namna moja ama nyingine zinaisaidia Wasafi, katika mambo mengine ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakuwa yanaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaona hata ile ule usiku wa Zuchu tunaona ulikuwa ni usiku mzuri kabisa, usiku murua, lakini hakuna lolote. Kwa mfano pengine watu wanasubiria kuona pete anavalishwa Zuchu, lakini kwa bahati mbaya tukaona hakuna lolote. Tunaona pia siku hiyo Mama Dangote aliweza kumposti Naseeb Junior. Tukaona tunapigia dote tu kwamba hapo linaloendelea ni kwamba Diamond pamoja na Tanasha kuna jambo ambalo linaendelea, kwa sababu ukiona Mama Dangote anaposti picha ya mtoto wa Simba, hapo pigia mstari tu kwamba bibi mama huyo pamoja na Diamond wako katika good terms, au sio? Wako kwenye good terms, na wanakuambia siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Tunaona amekuwa akipigwa mawe zaidi na team Zari, na inaonyesha kabisa kwamba team Zari kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba wanampigia sana. Au sio? Wanampigia sana mawe Tanasha kwa sababu pengine inawezekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana kawa pengine ni tishio kwao, na pengine wanaona kabisa kwamba yawezekana kuna fununu washaanza kuzipata. Kwa mfano naona Kuna wakati amekuwa akiposti shape yake, ukisema kwamba hana shape nzuri na anataka awe kama Zari. Tunaona pia kuna posti nyingine ambayo pia inaonyesha Tanasha Donna Oketch, au sio bwana, akiwa ndio hivyo tena, yani wamekuwa wakirusha sana madongo, au sio? Na kuna wakati ndio hivyo wamekuwa wakitupia madongo ya Hamisa Mobetto. Unaona kabisa kwamba ni watu ambao wana vita baridi na Tanasha Donna Oketch, na hii inaashiria kabisa kwamba kuwepo na maneno na malumbano ya hapa na pale, na hii inaashiria kabisa kwamba hakuna maelewano mazuri, na kwa yoyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine inawezekana kabisa kwamba kuna jambo ambalo wenyewe pia unaona kabisa kumponda, lakini sasa nikiangalia vizuri ni kwamba yeye mwenyewe muonekana kwa namna moja ama nyingine anafanya vitu vyake na pia hawala harudishi chochote. Ingekuwa Zari anaambiwa hivyo basi tungeona angeruka live na angeweza kuwajibu wale watu wabaya ambao wamekuwa wakimwataka. Ndivyo ndio sifa ya Zari. Lakini tunaona Tanasha, even though tunaona team Zari wamekuwa wakizungumzia mabaya kuhusiana na yeye, amekuwa sio mwepesi wa kurudisha maneno. Kwa hiyo hiyo nayo pia inafanya watu yani akai sana kwenye midomo ya watu. Kwa hiyo tunaona hii zawadi pengine kwa sababu hajaandika imetokea kwa nani. Kwa sasa pengine angeweza kuandika imetokea kwa Diamond, ingeweza kuleta matatizo. Pengine unaona kabisa kwamba wana date in private, na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba yeye mwenyewe sasa hivi ameamua ku choose violence, au sio? Na tunaona yuko humble, yuko good, na pia tunaona ana fun huko TikTok. Kuna mambo mengi mazuri ambayo anayafanya huko katika mtandao wa TikTok. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ambayo pia inaonyesha kabisa kwamba imetoka kwa Simba Chibudi Chibude Dangote Diamond Platnumz kwenda kwa Tanasha, au sio? Na tunaona na mambo ni mengi sana, muda ni mchache, stories zimekuwa ni nyingi sana, lakini hii kaa nayo tu kwamba ndo hivyo Tanasha Donna Oketch ni kama kapata ua na jekundu, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba hilo ua jekundu limetokea kwa Simba, na Simba kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba ndiye yeye na atakuwa amelituma, hakuna mwingine, ikiashiria upendo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.